Kwa habari ya vifaa tiba, wenzetu wameanza kusupply, lakini wametuhakikishia mpaka mwezi wa tatu watakuwa wamekamilisha kwenye majengo yote ambayo bado hayajakamilika. Kuna eneo la matengenezo kwamba kuna vifaa vizuri vimeletwa kwenye maeneo yetu, lakini hatuna uhakika wa namna ambavyo vikiharibika vitatengenezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tu kwamba suppliers wa vifaa vyote kwanza walianza na training kwa wahusika, wahusika wote wako trained. Lakini eneo lingine tuna biometric engineers ambao wapo hapa tunapozungumza kwenye hospitali hii, wako biometric engineers wawili ambao wako well trained katika kuhakikisha kwamba wana rectify matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini wako wataalamu wengine kama wakishindwa hawa, wako kwenye hospitali ya mkoa pale Mbozi. Kama wakishindwa kabisa tunakwenda kanda. Sasa hizo ni kushindwa kufikia kiwango ambacho ni cha juu, lakini suppliers wa vifaa pia tunao hand to hand ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusaidia na kutuongoza ili vifaa hivi viendelee kuwa endelevu, visiharibike, vifaa vikatunzwa chini. Eneo lingine ni eneo la uzio. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili kuna changamoto kubwa ya uzio na tumeliona hilo, na hivi tunavyozungumza kwenye mapato ya ndani tunasema kwenye eneo la uzio hili hatuwezi kusumbua tena serikali kuu, tunasema sasa hizi tunajipanga kwa mapato ya ndani, na hapa wako kwenye hatua za manunuzi, wameshajipanga na wametenga takriban milioni 50 kwa kuanzia kwenye bajeti ya mwaka huu wanaanza huo ujenzi hasa kwenye maeneo yale ambayo yana changamoto kubwa, haya ambayo yamepakana na wananchi moja kwa moja. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kwenye mwaka ujao wa fedha itatengwa fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha ili uzio uweze kukamilika. Eneo la mwisho ni eneo la OPD. Jengo letu la OPD ni ile linaloonekana pale mbele, ni OPD pamoja na utawala pale pale. Ni kweli jengo hili lilijengwa muda mrefu na bado ilikuwa haijakamilika kwa sababu ya flow ya fedha, na tuliandikia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunawashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI, waliweza kulipush hili jambo na wametuletea milioni 350. Mbunge alikuwa mbele sana kwenye hili jambo, ametusaidia sana kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakuja, na kweli fedha 350 zimekuja na zimekuja muda sio mrefu, na wako kwenye hatua za manunuzi. Mjenzi ameshapatikana, kwa hiyo hivi ni vifaa tu vikamilike tayari waanze kumaliza jengo hili. Kuja kwetu limeshakamilika na huduma inatolewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Ileje katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya umefanyika uwekezaji wa zaidi ya bilioni 4.1. Na katika uwekezaji huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ileje huku zimejengwa zahanati 20, lakini vimejengwa vituo vya afya 4, lakini bilioni 1.5 imekuja kwa ajili ya kuhakikisha hospitali hii ya halmashauri inakuwa na huduma zilizo bora kwa maana ya kuboresha miundombinu, vifaa na vifaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania, 75% ya Watanzania wanapata na wanategemea huduma ya afya kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya msingi, kwa maana ya hospitali, vituo vya afya na zahanati. 75% ya Watanzania wanategemea huduma ya afya kutoka katika vituo hivi. Na unaona dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha huduma ya afya msingi. Kwa maana tumezunguka, mwenyekiti, kwenye ziara yako hii tumetokea Nkasi DC, tumeona pale kuna bilioni 6.6 zimeshushwa katika hospitali ya halmashauri. Lakini tumezunguka, tumekuja Sumbawanga MC, tumeona kuna bilioni 5.2 ambazo zimekamilisha ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Leo tupo Ileje, tunaiona hospitali hii ya halmashauri ambayo inaongezewa fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwa na ukamilifu wake. Sasa tunaona dhamira ya dhati tena kwa vitendo ya Mheshimiwa Rais kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania ili Watanzania wawe wana afya bora, wawe wana nguvu, ili washughulike na masuala ya uzalishaji mali na mwisho wa siku kuchochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake, watumishi wa serikali kwanza, tuna kila sababu ya msingi na wajibu wa msingi wa kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazitafuta kuzileta huku kwenye maendeleo, sisi tunasimamia kwa uweledi kuhakikisha miradi inakamilika kwanza kwa wakati, lakini kwa viwango vinavyokubalika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nichukue nafasi hii kupongeza sana uongozi wa serikali ya mkoa, lakini halmashauri Kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na ninyi wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kauli zenu za awali mmesema mradi huu unaridhisha. Tutasikia zaidi, lakini mmeshatutangulizia kutuambia mradi huu, utekelezaji wa mradi huu unaridhisha. Kwa hiyo niwapongeze sana timu ya serikali ya mkoa, timu ya halmashauri, lakini pia pongezi hizi zinaenda pia kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa uongozi wake imara katika wizara hii. Kwa hiyo mwisho wa siku ile dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha miradi yote ya kimaendeleo ambayo inasimamiwa chini ya wizara hii basi inatimia na inaweza kuwanufaisha Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Watanzania wote tuna wajibu wa msingi wa kuendelea kwa kweli kwa jitihada hizi anazozifanya Mheshimiwa Rais kuendelea kumuunga mkono, kumpa nguvu, kwa sababu tunaamini kama katika kipindi cha miaka 4 ameweza kufanya uwekezaji huu ambao tunatembea huko, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, kila mkoa unaguswa na miradi hii ya maendeleo inayowasaidia wananchi, inayoboresha maisha yao, basi tuna kila sababu ya kuendelea kumtia moyo, kwa sababu tunaamini atakapopata muda zaidi, tafsiri yake mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko miaka hii ya awali. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha kwamba tuna wajibu wa msingi wa kuwa sehemu ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, na wakati ukifika kwa kweli tuendelee kumuunga mkono kwa vitendo, kwa maana yeye kwa hatua hii, kwa mambo makubwa aliyoyafanya, kwa kweli anategemea shukrani zetu, na shukrani zetu wote, mimi ninaamini tutakuwa kwa pamoja tutaendelea kumtia nguvu Mheshimiwa Rais ili aendelee kugusa maisha ya Watanzania.
Sisi tumefika hapa, tumetembelea mradi huu na kwa kweli katika maeneo yote tuliyotembelea tumeona jinsi ambavyo kazi nzuri imefanyika, na kazi hii nzuri iliyofanyika inatokana na uongozi pia mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na nia yake ya dhati ya kuboresha huduma za afya katika nchi yetu, na si huduma za afya tu, lakini maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Na mimi nina hakika Watanzania wote tunaona na tunajua wajibu wetu wa kumlipa Mheshimiwa Rais muda wa kumlipa utakapofika, ambapo ni mwaka huu huu na sio muda mrefu ujao. Kwa hiyo naamini pia Wanaileje, kwa haya yote ambayo yamefanyika katika eneo lenu, kwa kweli pia na nyinyi mtajisikia deni la kumlipa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo kazi nzuri inafanyika. Na kwenye ukaguzi wa mradi huu tumekagua maeneo mbalimbali na tumejionea kazi nzuri inayofanyika, na tunajua pia hii kazi imefanyika kwa usimamizi na maombi yanayofanywa na mbunge wa jimbo Mheshimiwa Kasekenya, ambaye amefuatilia kwa kina na hata rasi hapa amesema kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii na ukamilishaji wa baadhi ya majengo zinapatikana. Kwa hiyo, kwa sababu Mheshimiwa mbunge amefanya kazi nzuri, na kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameaminiwa pia na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo anaendelea na majukumu mengine. Hata leo tunajua katibu wake amesema hapa yuko kwenye majukumu mengine. Basi mtu anayefanya kazi nzuri, watu wanasema chanda chema huvikwa. Kwa hiyo mwaka huu upo wakati wa nyinyi kutathmini na kuona jinsi gani mwendelezo wa kazi hii inayofanywa vizuri sana na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Kasekenya inaweza kuendelezwa kufanyika ili aendelee kuwatumikia si nyinyi tu watu wa Ileje, lakini pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hata sasa hayuko hapa kwa sababu anawatumikia Watanzania kwenye maeneo mengine. Mnaona wanawake na mnaona jinsi anavyotumikia Watanzania kwa namna ambayo anaendelea kuifanya. Wanaileje, mna bahati kwamba mna kiongozi mahiri, makini ambaye pia anaaminiwa na kufanya kazi katika nchi yetu. Nina hakika hilo mnaliona na mtaendelea kumuunga mkono. Sasa tukija kwenye ukaguzi wa mradi na mambo ambayo tumeyaona, jambo la kwanza nitoe rai kwa halmashauri na mkoa kwa ujumla kuangalia namna bora ya kukarabati majengo ya zamani ambayo yako kwenye hospitali hii.
Yako majengo mapya yamejengwa ni mazuri, lakini pia yako majengo ya zamani ambayo sasa yanaweza kushindwa kuakisi taswira ya hospitali yetu, hasa pale ambapo umechanganya majengo mapya mazuri sana alafu umeleta sasa na majengo ya zamani ambayo ni sawa na uvae suti ambayo koti safi na nini, lakini bahati mbaya suruali ikawa ni ya zamani. Kwa hiyo nyinyi mtaangalia jinsi gani ya kufanya sasa majengo yote yafanane kwenye ubora, hasa yale yanayohitaji ukarabati. Lakini hili najua ni swala la muda mrefu, hatua kwa hatua, kulingana na fedha zinazopatikana na kwa usimamizi wenu na kwa mipango yenu, tuna hakika hilo litafanyika. Ni swala zima la uzio. Kamati inapongeza halmashauri kwa kuona umuhimu wa kuanza kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa uzio. Mkurugenzi pamoja na mkoa na wote mlioshiriki katika kupanga hilo tunawapongeza. Hayo ni matumizi bora sana ya fedha za mapato ya ndani, na kamati inaendelea kusisitiza kwenye mipango inayokuja, endeleeni kutenga fedha za mapato ya ndani katika kukamilisha uzio. Lakini pia tunatoa rai kwa wizara kuona jinsi bora ya kuharakisha ukamilishaji wa uzio kwa kuwaunga mkono halmashauri. Na mimi nadhani kwa sababu halmashauri tayari inapanga, inaweka fedha, kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, ni vizuri watu ambao wamejiongeza kuwaunga mkono kuliko mtu aliyekaa tu na kusubiria. Kwa sababu wao wameanza, bila shaka kwenye bajeti iangaliwe jinsi gani bora ya kuhakikisha kwamba eneo hili linajengewa uzio ili liweze kutoa huduma vizuri na kwa usalama. Nimeona kuna fedha milioni 350 ambazo zimekuja na kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la utawala na OPD. Kamati inaagiza kwamba utekelezaji wa ujenzi huu ukamilike mapema na tupate taarifa mwezi wa tatu mtakapokuja kwenye bajeti umefikia hatua gani. Hii ni sambamba na ukamilishaji wa upatikanaji wa vifaa kwenye majengo yote ambayo yamekamilika na hayajawa na vifaa. Tupate taarifa, na bahati nzuri rasi umesema kwamba mengi mnatarajia mwezi wa tatu. Kwa mtakapokuja kwenye bajeti basi tupate maelezo ya jinsi gani mmekamilisha upatikanaji wa vifaa kwenye hayo maeneo. Baada ya kusema hayo, turudie tena kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kufanya watumishi wote na viongozi wote mlioko hapa, na tuwatakie majukumu mema, na tuko tayari kwa ratiba inayofuata.